Tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, msanii Rayvanny akishirikiana na Diamond waliachia wimbo ambao unafahamika kama Mwanza, wimbo ambao ulifanikiwa kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na kufanikiwa kuwa video ambayo imetazamwa mara nyingi YouTube na ikawa video ambayo imefikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 14. Ilipofika tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mwingereza akatangaza kuufungia wimbo huu hapa kuchezwa kwenye vituo vya television na radio pia, na akaenda mbali zaidi kupiga marufuku wimbo huu kutumika hata kwenye show ambazo watazifanya wenyewe Wasafi, kwa maana ya Rayvanny na Diamond. Ilipofika tarehe 13, msanii Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika maelezo marefu kama barua kwenda kwa BASATA kama sehemu ya kujitetea, lakini hiyo haikuwa kitu. Tarehe hiyo hiyo tarehe 13, Rayvanny pamoja na meneja wake Makame, Babu Tale na Mkubwa Fella wakafika kwenye ofisi za BASATA ambazo zinapatikana Ilala. Rayvanny hakupata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari, lakini Babu Tale kwenye mazungumzo yake na waandishi wa habari akasema kwamba wanasubiria maamuzi kutoka uongozi wa juu, yani uongozi wa BASATA kama chombo muhimu cha kusimamia muziki Tanzania. Godfrey Mwingereza kupitia vyombo vya waandishi wa habari akakata mzizi wa fitina na kutoa kile ambacho wamekizungumza kati yake yeye na Rayvanny. Akadai kwamba WCB kwa maana ya Rayvanny na Diamond wanabidi watoe faini ya shilingi milioni 3 kwa kutoa wimbo ambao unaendana kinyume na maadili ya Mtanzania na kuupiga marufuku kabisa wimbo huu, na akawataka waufute kwenye mitandao yao ya kijamii kwa maana ya YouTube channel ya Rayvanny.